Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Ah, mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamwona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka, kaka. Nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Du, mwanangu, nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Katika shughuli zangu za kila siku naona watoto hao wakubwa kwa wadogo wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote, nikashindwa kulipa gharama za matibabu.
Naitwa Daudi Msasi, ni mkurugenzi wa huduma za dawa na mfamasia mkuu wa serikali. Nataka kutolea ufafanuzi kidogo kwenye swala ambalo linaonekana kuleta mkanganyiko kwa jamii linalohusiana na kuondolewa kwa dawa 178 kwenye kitita cha NHIF. Lakini nitajikita sana kuelezea mwongozo wa matibabu ni nini na kwa nini huwa tunaufanyia maboresho kila baada ya miaka 3 au 4. Na mwongozo tulionao sasa hivi ambao unaitwa Standard Treatment Guideline na vile vile unakuwa na National Essential Medicine List au orodha ya taifa ya dawa muhimu, ni mwongozo ambao tumeutengeneza mwaka 2021. Kwa sasa hivi 2024 tumeanza kufanya mapitio kwa ajili ya kuja na mwongozo mpya ambao utatoka mwaka 2024 mwishoni au 2025 utaanza kutumika. Mwongozo wa matibabu kiuhalisia ni kitabu ambacho kinatoa orodha ya magonjwa ambayo Watanzania wanaumwa, ina capture magonjwa yote ambayo Watanzania wanaumwa, lakini vile vile inaorodhesha dawa zinazotakiwa kutibu magonjwa husika kulingana na wakati. Na mwongozo huu umekuwa ukifanyiwa maboresho kila baada ya miaka 3 au 4 kama nilivyosema. Tunafanya maboresho ili kuweza kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia kwenye uzalishaji wa dawa na upatikanaji wa dawa kwa ajili ya kutibu magonjwa ambayo yapo yanaenda kushambulia wananchi. Kwa hiyo tunapokuwa tunahuisha mwongozo tunakuwa tuna sababu kadhaa za kufanya mahuisho ya aina hiyo. Sababu ya kwanza ni ili kuweza kujumuisha dawa ambazo zimeshajitokeza au zimeingia sokoni katika kipindi cha miaka 3 au 4 toka mwongozo uliopita. Lakini sababu ya pili ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna mwongozo ambao unakidhi haja ya kutibu magonjwa yote. Kama kuna ugonjwa mpya umeingia, then nao unafanyiwa mapitio na unaangaliwa dawa yake. Kama sasa hivi mfano mzuri tunapitia ugonjwa wa brucellosis ambao haukuwepo kabisa kwenye miongozo yote iliyopita huko nyuma. Kwa hiyo tunaenda kuandalia utaratibu wa matibabu. Na kwenye mwongozo tunaeleza utaratibu wa matibabu ukoje, namna ya kugundua ugonjwa ukoje, lakini dawa gani ianze kutibu na dawa gani ifuate kama ile ya kwanza imeshindikana na ipi ifuate baada ya hiyo nyingine kushindikana. Lakini vile vile tumegawa hizo dawa kwenye makundi. Kuna dawa ambazo zinaanzia ngazi ya zahanati, zipo ambazo zipo ngazi ya kituo cha afya, zipo ngazi ya hospitali ya halmashauri, zipo hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini zipo hospitali ya kanda na taifa, na tumezipa makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo dawa zote kuanzia zahanati mpaka hospitali ya taifa Muhimbili zipo kwenye mwongozo kuhakikisha kwamba zinakata magonjwa yote ambayo yanakuwa yanawashambulia Watanzania. Kwa hiyo katika utaratibu huo wa kuhuisha mwongozo ili kuendana na dawa ambazo zipo sokoni za kisasa zaidi, lakini vile vile na magonjwa ambayo yameweza kama kuna iliyotangulia na usugu au ilikuwa na changamoto au ilikuwa na madhara makubwa, ndio kinachosababisha baadhi ya dawa kuziengua au kuzitoa kwenye mwongozo ili kuingiza ingizo jipya linaloendana na mazingira na wakati wa sasa hivi.
Mathalani kwenye hizi dawa 178 ambazo zimeonekana kwamba zinaleta changamoto kwamba kuna Watanzania hawatatibiwa, dawa zimeondolewa kutoka. Naomba hili likae vizuri, ni kwamba mwongozo wa matibabu una magonjwa yote na una dawa zote kwa ajili ya kutibu magonjwa ambayo yameorodheshwa kwenye mwongozo na ndio ambayo yanawakabili Watanzania kwa sasa hivi. Tumeona kuna mtu anahoji kwa nini umeondoa beclomethasone ambayo ni dawa ni kama anti-allergy kwa sababu ni steroid. Lakini tumeleta dawa bora zaidi fluticasone ambayo ni mpya, ni generation mpya sasa hivi kwa ajili ya kutibu na kutoa matokeo na ina ubora mara mbili ya beclomethasone. Kwa hiyo tunaiondoa, tumeweka ambayo ni nzuri zaidi. Kwa mfano amesema kuna mtu amesema wagonjwa wa pressure hawatapata matibabu kwa sababu umeondoa valsartan. Lakini tumeleta dawa inaitwa telmisartan ambayo ni bora, hata ukienda kuitafiti ukaangalia kisayansi ni bora zaidi kuliko valsartan. Na hizo dawa zipo kwenye vituo vya matibabu. Dawa moja hapo kwa mfano niko hapa nimeshika hili ndio box la telmisartan ambayo ukiangalia hii dawa ndio ambayo imekuja mbadala kwa ajili ya valsartan. Kwa hiyo hii ni generation mpya ambayo ni bora kuliko valsartan. Kwa hiyo tuna imani wa Tanzania wanaoumwa pressure kama ambavyo imeelezwa kwamba hawatatibiwa, wakipata hii dawa watapata matibabu kwa sababu ni generation kwenye line hiyo hiyo ya valsartan ambayo inakuwa imetengenezwa. Lakini uongozo wetu wa matibabu ambao ningependa kuonyesha tunaenda nao sasa hivi ni huu hapa. Ukiona huu mwongozo ndio wa mwaka 2021, ni edition ya 6 mwaka 2021. Humu ndani aidha nitaka niweke wazi kwamba kwenye mwongozo wa matibabu, kwa sababu ndio unaoonyesha kwamba kama ni daktari au mwananchi atatibiwa kwa kiasi gani kwa kutumia dawa ya aina gani. Tumeepuka sana kuhakikisha kwamba tunatangaza biashara za watu au za makampuni kwenye dawa. Kwa hiyo ukiingia kwenye mwongozo huwezi kupata dawa ambazo zimeunganishwa. Yaani kwa mfano unachukua Panadol imeunganishwa na diclofenac ambayo wengine mnaisikia inaitwa sijui Diclopa whatever, huwezi kuikuta, tujaiandika hivyo. Badala yake kwenye mwongozo tumeichukua Panadol kama Panadol tumeiweka mle ndani, lakini tumechukua diclofenac kama diclofenac tumeiweka mle ndani. Na tunamruhusu daktari wakati wa uandishi wa dawa kumpa mgonjwa kwamba anahitaji kutumia dawa zote kwa wakati mmoja, ana uwezo wa kuziandika dawa zote mbili kwa wakati mmoja na mgonjwa akapewa na bima ya afya akalipa. Kwa hiyo kitita kinatambua muunganiko wa aina hiyo. Lakini kitu kingine ambacho kwenye mwongozo tumepunguza, dawa nyingi mnazoziona unazikuta zina miundo tofauti. Kuna dawa ya maji, kuna dawa ya kidonge, kuna dawa ya kapsuli, kuna dawa ya tunaita suppositories, zote ziko hizo ni miundo tofauti tofauti ya dawa. Kwa hiyo ukitaka mwongozo uandike dawa hizo za aina zote uingie, basi utakuwa na kitabu kikubwa sana, kwa sababu miundo inabadilika kila siku na spidi ya kutokea kubadilika kwa hizo miundo na kuongezeka ni kubwa sana. Kwa hiyo hatimaye sisi tulichokifanya kwenye mwongozo kama wataalamu tumeweka kitu kinaitwa molecule, yani dawa halisi. Kwa mfano tunahitaji paracetamol imeingia kwenye mwongozo. Kwa hiyo kama ni mtoto atapewa syrup, maana yake ipo tayari kwenye mwongozo, ni paracetamol. Kama ni mtu mzima anapewa kidonge, atapewa kidonge kwa sababu tayari kipo kwenye mwongozo. Kama ni mtoto mdogo hawezi kumeza, anatakiwa apewe suppositories ambayo ni muundo mwingine, tayari paracetamol kama molecule imeshatajwa ipo kwenye mwongozo, inaweza ikatibiwa. Kwa hiyo kuna kati ya zile dawa 178 ambazo zimeweza kuelezwa, zingine zimetolewa, mtu anasema haipo kwenye mwongozo kwa sababu sisi tumeondoa fixed dose combination ambayo ni muunganiko wa dawa nyingi ambazo mwisho wake zinalenga kampuni fulani tu ya biashara. Kwa hiyo kuna kwenye mwongozo tumeepuka kuingiza dawa ambazo zina muunganiko, ambazo kwa sehemu kubwa zinakuwa ni majina ya kibiashara ya kampuni fulani imeamua kuziunganisha kwa pamoja. Kwa hiyo mwongozo ulichozingatia ni dawa moja moja halisi katika kutibu magonjwa husika. Mathalan nimetumia neno, unakuta kuna muunganiko wa Panadol pamoja na diclofenac. Na kila kampuni inataja jina lake, nyingine itaita Diclopa, nyingine itaita sijui dawa gani, zimeunganishwa. Lakini sasa sisi kwenye mwongozo tukaona tukianza kuunganisha dawa, kuna makampuni ambayo yameweka very specific, yanahakikisha kwamba kuna kitu kinanyofolewa kinaunganishwa, anakuwa ni yeye tu mzalishaji duniani. Kwa kiasi cha kwamba unakuwa ukiweka kwenye mwongozo unatangaza biashara ya huyo mtu kwamba wananchi wote watatumia brand ambayo ni ya kwake. Kwa hiyo tumehakikisha tunatumia majina ya generic ambayo tunaita ni majina halisia ya dawa na dawa Moja moja ndio zimewekwa kwenye ule mwongozo. Lakini daktari akitaka kumwandikia mgonjwa dawa zenye muunganiko zaidi ya moja, mathalan anataka muandikie diclofenac na paracetamol, anaruhusiwa kumwandikia na vile vile bima italipa kwa sababu itakuwa inaiona paracetamol, itakuwa inaiona diclofenac ambayo ipo kwenye mwongozo. Au anataka kumwandikia Flucamox ambayo ni flucloxacillin pamoja na amoxicillin, ana uwezo wa kumwandikia dawa moja moja na daktari akampa dawa zote zenye muunganiko na bado kitita kikatambua kwamba dawa hizi zimetoka kwa sababu zipo kwenye mwongozo. Kwa hiyo nitaka nitoe ufafanuzi kwamba dawa nyingi zimeondolewa ambazo mtu anaona kama zimeondolewa ni dawa ambazo zina muunganiko, ambazo mgongoni kwake zinatangaza biashara ya majina ya makampuni ambayo wanafanya hiyo biashara. Lakini kingine ambacho nataka nikielezee, kwenye mwongozo tumeepuka sana kuhakikisha tunataja kila aina ya nguvu ya dawa, kwa sababu unaikuta paracetamol moja, natumia paracetamol kwa sababu ni mfano rahisi ambao tunaweza tukauelewa. Unaikuta paracetamol ina miligramu, ndio ujazo au ndio nguvu, ina miligramu 125, ina miligramu 250, ina miligramu 500, ina miligramu 1000. Ukienda kwa staili kwa dawa nyingi ambazo zipo zina hizo strengths tunaita nguvu ambazo ni tofauti tofauti. Sasa ukichukua zile nguvu kwa pamoja ukaamua kuziingiza kwenye kitabu, utakuwa na kitabu kikubwa mno, utakuwa na mwongozo mkubwa, kwa sababu paracetamol pekee yake inaweza kuchukua ukurasa mzima, na umeeleza kwamba unatibu kwa staili ambayo ni molecule, unatumia ile dawa halisi ambayo ni paracetamol. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu wananchi na waweze kuelewa kwamba mwongozo wa matibabu tunaotumia sasa hivi umezingatia viwango vya dawa ambazo zipo sokoni kwa sasa hivi ambazo ni dawa mpya na za kisasa zaidi, na umeweza kuengua dawa ambazo zilikuwa zinaonekana moja zina madhara makubwa au ufanisi wake sio sawa na dawa ambayo ni mpya imeingia sasa hivi sokoni. Lakini vile vile mwongozo unatambua dawa zote ambazo weza zitakuja kama muunganiko au zitakuja sio muunganiko, lakini mwisho wa siku zinaweza zikawa zinaunganishwa na madaktari wanapokuwa wanaandika na bado wakatibu wananchi kama kawaida. Kwa hiyo mwisho niseme kwa ukamilifu na kwa uhalisia kwamba kama mfamasia mkuu wa serikali ambaye vile vile ni katibu wa timu ya kitaifa ya wataalamu inayoandaa mwongozo wa matibabu nchini inayoongozwa na mganga mkuu wa serikali, ikihusisha wataalamu toka kwenye maeneo mbalimbali, ikijumuisha hata vyama vile vya kitaalamu. Kwa mfano chama cha wafamasia wanashiriki, chama cha madaktari bingwa kwa ajili ya magonjwa ya kina mama wanashiriki, chama cha madaktari bingwa wagonjwa wa moyo wanashiriki. Wote wameshiriki katika kuandaa huu mwongozo kuhakikisha kwamba hakuna tunachoacha, hakuna ugonjwa unaoachwa bila kutibiwa. Magonjwa yote yanayowakabili wa Tanzania yana dawa zake mbadala na zote zimeorodheshwa kwenye mwongozo na zote zipo, na hakuna mgonjwa ambaye ataenda hospitali kusema nimeenda kutibiwa nimekosa dawa ugonjwa wangu sababu dawa imeondolewa kwenye mwongozo. Hapana, mwongozo umezingatia haya yote na kuhakikisha kwamba dawa zote ambazo zinahitajika kwa ajili ya kutibu wananchi zipo, lakini za wakati huu. Maana yake mtu anachukua dawa za mwaka 2016 kurudi nyuma. Unahitaja Brinedine ambayo ni dawa ya pressure, ni ya kizamani sana. Ukiwezi kuileta sasa hivi katika generation ambayo watu wameshabadilika, magonjwa ya pressure yamekuwa na uvumbuzi mkubwa wa dawa, na NCD ipo kwenye upande wa kupanda, na pressure ni sehemu ya NCD ambayo imekuwa na wavumbuzi wengi wa kuleta dawa ambazo ni bora zenye madhara kidogo. Kwa hiyo niombe sana Watanzania, niombe wananchi waweze kulielewa, na niombe wale ambao wanatumia listi orodha ya item 178 kupotosha wananchi kwamba wananchi hawatatibiwa dawa zao zimeondoka, waache, kwa sababu dawa sisi tunazo na wananchi aende akatibiwe kwa magonjwa walionayo. Utaratibu wa kuhuisha mwongozo unaendelea na utaendelea kuacha dawa ambazo zina madhara hazifai kwa wananchi na kuingiza dawa mpya kulingana na soko linavyoenda duniani na nchini kwa ujumla. Kwa hiyo naomba ni waase wananchi tuzingatie matumizi sahihi ya dawa na tuweze kuonana na madaktari waweze kuandikia dawa ambazo ni sahihi kulingana na mwongozo wa matibabu, na mtapata matibabu pasipo kikwazo cha aina yoyote. Asanteni.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote. Jiunge kabla ya kuugua.
Aisee, majuto, jua linawaka sana mwanangu.
Ah, kinoma sana, jua kali sana.
Unajua ninaumwa rafiki yangu. Niko niazime kadi yako bima ya afya NHIF nikatibiwe.
Acha mambo yako mzee. Kwa alonikuta siwezi kuazima kadi yangu ya NHIF. Babu, siku moja nimeumwa sana, nikamwazima kaka yangu kadi yake ya matibabu ya NHIF. Wakati nasubiri matibabu, tukakamatwa bwana. Babu, tuliojua muda mrefu sana. Tukatakiwa turejeshe fedha zote za matibabu zilizohusishwa na udanganyifu. Kaka yangu akasitishiwa wanachama wake pale pale, kisha kufikishwa kwenye vyombo vya sheria brother. Kwa hiyo mzee, achana na hizo fikra. Hizi kadi za bima ya afya Ni muhimu kukata kabla hujaugua ili kuwa na uhakika wa matibabu kaka.
Pole sana ndugu yangu, na asante sana kwa kunielimisha. Inabidi nikipona nifanye mchakato wa kukata bima ya afya ili niwe na uhakika wa matibabu na niweze kuepukana na kama hayo yaliyokukuta.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote. Jiunge kabla ya kuugua.